Hello guys, this is CJ Music and welcome back for another video tutorial. Jina langu ni Caleb Julius and today tunaenda kucover this song that is done by Henrick Mruma and the song is in the key of B flat. So ufunguo B flat major scale tuna 1 2 3 4 5 6 7. So yeah, let me start with the introduction. Inaanzia kwenye 6 chord.
Waweza kusimama kwa miguu yako sasa. Ee Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
Okay, let me start with the introduction. So yeah, we have this beautiful 6 chord. Unaweza ukafanya 6 ambayo ni minor 9. Sawa, ambayo ndo ni kama inakuwa hapo, kuna pads zinaendelea, wanakuwa tu kwenye hiyo 6 chord, the G minor chord. Sawa. Then you have this kuanza wimbo. Sawa, so yeah, let me give you that. So tuna hizi notes. Sitakaa sana hapo kwenye intro. Okay, so we have so 5 5 4 3. Sawa, tena. So we have, that's just major scale ikiwa inarudi nyuma from 4. So alafu so 7 1 then 1 7 5. Okay, so we have then so tuna ambayo ni 6 5 3 2. So kwenye 2 nataka uikave na hii chord which is a 6 major, I mean C major at 9. Sawa. So then kurudi 1. So kwenda 5 after ile 2 then unafanya kwenye 5. So nina B flat major ikiwa kwenye second inversion over 5, alafu nina hii 5 ambayo ni 9 chord F9, kurudi 1 ambayo ni B flat major at 9. Unaweza ukaifanyia sawa. So baada ya hapo unafanya ambayo inaenda 4 minor E flat minor 7, huku nina 3 4 5 kwenda 5 ambayo ni F7. Sasa huku nafanya tu melody, but yeah, kuna vyombo ambavyo vinafanya melody na ya hivyo stems. James amereview kwenye channel yake, so I'll put the link ya hiyo channel ukaangalie vile stems ya hii nyimbo imefanyika kwa JG Production, my young brother. So kurudi 1 narudi na hiyo, so sorry. Okay, so kurudi 1. So let me play the whole introduction again ili kuonyesha sasa in real time inavyokuwa. So 6 chord. So nafanya G minor.
Waweza kusimama kwa miguu yako sasa.
So rolling hapo.
Sawa, then the song.
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele. E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
Then we have, okay, so baada ya intro, then we have, okay, so let me share those chords. So naanza na hii kwenda B flat major. Naanza na hiyo melody kwenda 3, nafanya grace note kwa sababu melody ni sawa 3 5 kwenda 6, so kwenda 4, so then kwenye 4 na nafanya 5 kwenda G minor kurudi 5 tena, kwa sababu hapo tunawinda melody. Sawa. So afu narudi E flat. Sawa, so E Bwana ukae nami kwenda 1 over 5. Huku nina 1 yangu ambayo ni B flat over G, I mean over F. So again, then nafanya kwenye 5 pale pale, so na B flat, E flat ikiwa kwenye second inversion kurudi B flat over F, alafu naenda 2 ambayo ni C9 kwenda 5 ambayo ni F major. So E Bwana nami ukae nami, alafu tunarudia kama intro milele kurudi 1 kwenye 5. Mara ya pili nikafanya, unaweza ukafanya kwa rhythm tofauti tofauti au ukafollow kama hiyo ya kwanza, lakini imepita 1 2 3 kwenda 4. Alafu sasa unaweza ukafanya rhythms tofauti tofauti, lakini ya Bwana ukae nami vile vile zile zile chords tu, nami ukae nami mile, kuna hicho kitu sawa. So naenda mile, so naenda A flat minor 7, kuna hii melody kwenda hapo, so kwenda ile kodi yetu ya mara ya kwanza E flat minor 7, so then sawa kwenda 5, so but 5 yangu naishika hivi kurudi 1, ambayo wimbo tena unakuwa unaendelea, e Bwana ukae nami. So hebu tuangalie hicho kipande ambacho mwimbaji anakuwa ameingia. So
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
hapo
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
then So huku kama kawaida
Milele. Bwana, e Bwana,
kuna kitu nimefanya. So Bwana ukae nami, ukae nami. Unaweza ukafanya kwenye 5. Oh, sorry. Sawa. Sawa. Kurudi 1. So alafu tena kwenye 1, kwenye 3 I mean. Unaweza ukafanya kwa rhythm tofauti tofauti, sawa? So 4,
nakuhitaji maishani.
then kuna
Bwana ni mlinzi.
kuingia hicho kipande wanafanya kwenda 4, sawa? So kuna hiyo melody. Melody ni hiyo, but kuna baseline inatakiwa iende 3 kuingia 4. So, ukae nami then milele mlinzi wangu. So kwenye Bwana ni mlinzi ndio inaingia. So unarudi kwanza 1, sawa? So ukae nami 1 then sawa. So yeah. Alafu yeah, hiyo progression inaenda hivyo. So wakati
Utanilinda,
vile vile tu. So 1 2 3 4.
utanilinda,
Sawa, so unaweza ukawa unafanya baadhi ya vitu. So utani na mabaya yote. So unaona kama 4 yangu, alafu nikaitani ikawa minus 6. Yote mabaya yote. Kwa hiyo kwenye 5, 1 over 5 then 2 mabaya yote utanilinda na mabaya yote. So unaweza kufanya hivyo 2 3 2 5 kwenda 5, okay? So then unafanya,
e Bwana.
so kulikuwa na hicho pararam, sawa. Hiyo ni I mean 5 6 1. Sawa, hebu twende mwishoni mwishoni kule kinachotupeleka kwenye outro, alafu tunaingia kwenye tenzi ambayo inaimbwa Kaa Nami. Okay, so to para. Hii ni outro ambayo ni kama intro tu,
Shangilia Yesu. Ha.
ambayo wanamaliza hapo, ni kama kwenye intro, then kuna inaanza hiyo segment ya pili. Sawa
Kaa nami.
sawa, inaanza hiyo tenzi. Okay, tuangalie hicho. So akishamaliza then anaanza na kwenye B flat pale, huku unakuwa na 1, huku unakuwa na 5 2. Hii ni sus chord, sus 2. So then sawa, hebu tuangalie hiyo. So nikishamaliza hiyo then nafanya 2, sawa, 3, 4 ambayo ni 4 minor, kwenda 1 over 5 kwenda 6, then nafanya 2 kwenda 5, 1 over 5 alafu 5 kurudi 1. Okay, so nafanya hapo, alafu na nikisharudi 1 nadakia na 3, alafu tena narudia 2, this time 2 unaweza ukafanya 3 4 5 vile vile kurudi 1, sawa. So alafu wimbo unaanza,
Kaa nami.
tunaanza wimbo. Okay.
Wako nili peke yangu.
Okay, let me share those progressions. So ka 1 chord, na mi kurudi 1. So we have your 1 chord ambayo ni major 7, alafu C minor kurudi 1. So ka, alafu 3. So ka, sorry, kaa nami ni kwenda 4 ni usiku, alafu 2 1. So kaa nami ni, alafu us, hizo ni open voicing. So u major 7, C ni a kurudi 3. So u C ni a che kwenda 2 gizani. Sasa hapa naimba na melody. Najua naenda faster, ila you can slow down the video ili kufuatilia. So then kwenda 5, then msaada kama mwanzo, msaada kurudi 1. So msaada wako au, alafu kuna kile kitu chetu sasa, alafu unarudi kama intro. So inaenda inajirudia hivyo, then wanakuwa tu wanarudia pa nili peke yangu, hivyo hivyo inaenda inajirudia, and the song inakuwa imeisha. Jua imekuwa ni ndefu, lakini nadhani kuna vitu umejifunza, na hii ilikuwa ni request ya mtu ambayo aliniomba ni cover wimbo. So unaweza pia ukaacha comment yako what song ambayo unatamani nifanyie tutorial, then ya tutashare hizo chords. So until next time, God bless you guys. I'll see you kwenye coming sessions through CJ Music.